Kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kufanya shura na kujadiliana mambo mbalimbali yenye kheri katika utaratibu wa kila mwaka, Jumuiya ya Kiislamu Al Fatah imeamua kukutana tena na kufanya mkutano mkuu wa jumuiya kwa mwaka 2017-2018 wa kujadili mambo yanayohusu jumuiya na kupanga mikakati ya kuikuza na kuipeleka mbele. Lengo kuu la mkutano huu ni kutathmini shughuli zinazofanywa na jumuiya hii, ni kwa kiasi gani zimefanikiwa na kupanga mikakati mipya katika kuhakikisha jumuiya inafikia malengo yake. Mengi yamejadiliwa na wafanyakazi wamepata kutoa maoni yao juu ya namna gani ya kuipeleka mbele taasisi hii.
Huku kwenye tamthilia bado pia naamini pia ni mbali, kwa sababu kulingana na uwezo wetu. Basi kwa kwanza kwa tuanze hizo clip moja moja ambazo tayari wengine nyingine tushaziandaa.
Mpango wangu kazi nimeshaanza kwenda kufuatilia baadhi ya wazee ambao tayari washamaliza karne, ambao wanaojua story ya Zanzibar.
Al Fatah TV imezungumza na mkuu wa maafa wa jumuiya hii na hapa anaeleza maazimio yaliyotoka kwenye kikao hicho.
Ambayo yameazimiwa ndio ambayo yananifanya hata mimi sasa niondoke na shauku. Usafiri ni changamoto kubwa ambayo inatufika wafanyakazi wa Al Fatah. Ajitokeze mmoja aseme, jamani, mimi nachukua nafasi hii kwa ajili ya kuikamata Al Fatah kwa usafiri, nihakikishe suala la usafiri liwe kimya. Wafanyakazi tutafanya kazi vizuri sana na tena mambo yatakuwa vizuri.
Ndugu Rashid Salim ni mkurugenzi wa jumuiya hii ya Al Fatah na hapa anaeleza changamoto za taasisi na kutoa wito kwa wafadhili ili kujitolea kusaidia kupambana na changamoto hizo.
Changamoto kubwa kuwa wanaotusaidia wanasaidia kile tunachokionyesha, hawasaidii Al Fatah ili ifike mbali zaidi. Tunalipa kodi Unguja, tunalipa kodi Pemba, haya si majengo yetu. Tunatamani siku moja tungekuwa na jengo letu, au kama kuna mtu atatusaidia ardhi tujenge ofisi, basi itakuwa kheri inshallah. Wakati mwingine mwaka unamaliza hatuna pesa ya kulipa. Tunapata hofu kuwa taasisi yetu ndio haitakuwa na ofisi tena. Lakini kuhusu swala la usafiri, tunaomba ndugu zetu na wahisani mbalimbali popote walipo watusaidie, at least tupate gari ofisi ya Unguja na ya Pemba.
Mkurugenzi pia ametoa ushauri kwa Waislamu kuweka utamaduni wa kuangalia Al Fatah TV ili kuweza kujifunza mambo mengi yahusuyo dini yao.
Ingia katika channel yetu, ingia YouTube, andika Al Fatah TV online, andika Al Fatah TV, utaona mambo mengi mengi.
Kutoka hapa katika ofisi za Al Fatah Maungani Zanzibar, mimi ni Khairat Haji.